Ya kwanza ni muonekano wa studio. Tulikuwa tunajiuliza mmeona season 1, season 2 kwenye studio ile ile tu ambayo ilikuwa hapa Tanzania. Tufanyaje ili kuwe na badiliko? Kwa hiyo ikatulazimu tusafiri nje ya nchi kutafuta studio yenye kiwango cha season 3. Kwa hiyo mtakapokuwa mnaiona studio ya season 3 mjue kabisa sio bongo, tuko mbele, tuko mbali sana kuhakikisha mandhari ya studio imeboreshwa. Lakini kama ambavyo Bosi Shumbana amezungumza, huwezi kutoka season 2 uje season 3 na vitu viwe vile vile, kwa sababu hata Bosi Shumbana tulivyoonana naye tukiwa season 2 na huyu wa season 3 sio Shumbana yule. Hata nyinyi mmemuona kwenye picha, Shumbana ni wa kupiga picha, mic ameweka mbele. Shumbana ndio huyu bosi wetu ambaye akikaaga mikono ni kiunoni, lakini sasa hivi Shumbana anafunga hii nani. Ni tofauti ambazo ziko za kawaida. Kwa hiyo season 3 tuko na timu kubwa ya watu wengi na tumekuja kitofauti. Sisi season 3 tunaita ni Gusa Gusa Bendi. So ni season ambayo tutakuwa tunahusisha watu wengi ambao wako na vipaji tofauti tofauti, wamewahi kufanya kazi maeneo tofauti tofauti, lakini tunawapa nafasi kwenye Original Comedy kwa sababu kazi ya wakongwe ni kuacha legacy, kuhakikisha kuna watu wengine nyuma yao wanafanya vizuri. Kwa hiyo mtarajie wafuatao kuwaona kwenye season 3. Tulikuwa tunajaribu kuwaza kwenye jamii ya kawaida tunao wazee wanaitwa wazee wa ovyo. Mmewahi kuona wazee wa ovyo? Tukatafuta mtu atakayetuwakilisha kwenye wazee wa ovyo, tukampata Mzee Mbembe. Tumpigie makofi Mzee Mbembe. Yeye yuko hapa na atakuja. Mzee Mbembe nikitaja hivi unasogea hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wazee wa ovyo, tukampata Mzee Mbembe, anaitendea haki nafasi yake hadi raha. Subirini tu mtaona huu mziki kuanzia Jumapili ya tarehe 18. Wakati watu wake wanaongea hapa walisema jamani, hakikisheni mmelipia vingamuzi vyenu, na mimi nasisitiza jambo hilo. Kwa hiyo wazee wa ovyo mmewakilishwa na Mzee Mbembe yuko hapa. Lakini kwenye jamii ya kawaida tuna wale wastaafu ambao hawajalipwa mafao, bado wanang'ang'ana. Tukawa tunajiuliza hapa nani atatusaidia kuwakilisha? Tukampata ndugu yetu Mtanga. Karibu sana Mtanga. Yeye anawakilisha wale wastaafu ambao hawajalipwa. Okay, na yuko hapa Mtanga. Mtanga amefanya kazi kwa muda mrefu na tunajisikia vizuri kuwa naye kwenye timu ya Original Comedy kwenye hii season 3. Lakini pia utaelewa kuna wale wazee fulani hivi wa pwani, tunakuwa na wazee wale wa pwani wa mwambao mwambao, kuna tu biashara wanafanyaga wale wazee ambao hawapendi sana suti, Waswahili misuli full time nini wale, tulikuwa tunatafuta mwakilishi wao, tukampata ndugu yetu mmoja ambaye kwa bahati nzuri leo hatuko naye hapa kwa sababu tulimwagiza aende sehemu akarekodi, kwa hiyo huko anafanya production, anaitwa Mkojani. Hata kama yupo tumpigie makofi ya heshima. Mkojani tutakuwa naye kwenye season 3. Lakini pia tunaye dada mmoja ambaye tulikuwa tunatafuta mwakilishi wa wadada wazuri ambao hawana hela. Yaani ukimcheki reception mkali, yani unaweza kusema dada ndio huyu, afu hana kitu. Tukampata kiongozi wao bibi hapa Katarina, yuko anafanya vizuri. Ukimwangalia utafikiri yeye ndio anafanya nafasi ya Shumbana. Kwa hiyo alivyokaa hivi na Shumbana, tukimuuliza hapa boss kutoka DSTV ni nani, mnaweza kumnyoshea kidole Katarina. Kumbe Katarina mshahara wake lazima uidhinishwe kutoka kwa Shumbana. Kwa hiyo wadada wa hivyo wamewakilishwa. Lakini mtajua kuna wale watu wanatokaga kijijini, wanakujaga da, wanaongeaga point, ila kwenye namna ambayo ukisikiliza sauti zao kama hazina punch, ni kama wanyenyekevu, lakini kila neno wanalotema ni madini matupu. Na vijana hawa wanatoka kijijini, hata ile lafudhi ya kijijini haijawaisha, lakini wanasumbuaga sana mjini. Tukamtafuta nani anaweza kufanya hiyo kazi, tukampata ndugu yetu anaitwa Eliudi. Tumpigie makofi ya kutosha. Eliudi anafanya vizuri sana, na kwa ukweli kabisa anasaidia kurahisisha kazi kubwa sana ambayo tumekuwa tukifanya. In short niwaambie, timu hii ya Original Comedy kwenye season 3 Ina watu wengi ambao hatuwezi kumaliza kuwataja,